Na mtazamaji, ujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Naam, tuanze na taarifa tanzia kwamba watu watatu walihusika katika ajali ya kuzama kwa boti maeneo ya Chuda huko Mombasa wakati wa tamasha ya East African Ocean siku ya Ijumaa jioni hawajapatikana. Katika kikao na wanahabari leo Jumamosi, kamishna wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur amesema kwamba watahitaji angalau siku 3 kwa wanaharakati, wakiitaja kauli hiyo kuwa ya kupitisha muda tu. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Tobias Chanji, mmoja wa waandaaji wa tamasha hilo Hamil Mwaguya amesalia kimya akiwa hajulikani aliko.
Hii ndiyo taswira iliyoshuhudiwa siku ya Ijumaa jioni baada ya taarifa za kuzama kwa boti wakati wa tamasha la East Africa Ocean Festivals kuenea. Wanawake wakishindwa kuzuia machozi yao kuhusu mkasa huo uliohusisha wahusika 22 kama inavyoonekana katika kanda hii fupi. Ni bayana kwamba suala la usalama halikuzingatiwa.
Joyce, mtoto aliyekufa ni mtoto wa dadangu, ni mtoto mmoja kwao peke yake, anataka experience ya kuogelea hana.
It's not about kudhani. Three guys kwa macho yangu hawako.
19 kati ya 22 hao waliookolewa na saa 24 baadaye hatima ya watatu haijulikani. Usimamizi wa kaunti ya Mombasa umesema kuwa siku tatu zingine zinahitajika.
Mpaka hata 72 hours. Tumekubaliana na the organizing committee to suspend hiyo operation, hiyo mchezo. Leo ingekuwa siku ya kupatiana award, lakini tumesuspend yote. Na pia hii area operation yote hatutaki boti zingine zikue isipokuwa zile zinatafuta mwili.
As we speak right now, tuko na boats nne from the Navy. We have a boat from the Kenya Coast Guard. We have a boat from Kenya Maritime Authority. We have Kenya Forestry Services, Kenya Wildlife Services, and equally the county government of Mombasa has deployed 4 rescue boats.
Japo operesheni ya kupata watatu hao au miili yao inaendelea, bado kuna maswali ya kujibu kwa waandaaji wa tamasha hilo.
Umetokea incidents ya kuona kwa watu wamefanya hasira na wakaweza kuleta fujo na vurugu, na wengine pia wakaweza kuumizwa kidogo. Hiyo haitaleta suluhisho.
Hawakuwa na hiyo life jacket. So hiyo safety ya hapa hakuna kabisa. Tungependa pia iweze kuangaliwa kwa sababu ilikuwa inasemekana leo ndo finali yao.
Cha kushangaza ni kwamba yule muhusika mkuu ambaye ameweza kuandaa warsha kama hii mpaka hivi sasa hatujaweza kumuona wala hajaweza kuongelesha familia ili kuwaelezea ni vipi ataweza kuwasaidia.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Naam, kwingineko ni kwamba serikali imepata takriban shilingi milioni 500 katika mradi wa uzalishaji